Yes, habari na mtazamaji wa Kapaka TV. Kama ndo unajiunga nasi ni kusitu hujachelewa. Langu jina ni Jiva Osman. Leo nimekuleta maeneo ya Kagera hapa kuja kuzungumza na Makame Yanga, mshabiki wa Young Africans. Hususan tunazungumzia klabu yake Young Africans kwa mwendelezo mzuri wa matokeo na mwanga bora unaojionyesha mpaka hivi sasa kwenye kutwaa ligi kuu NBC Premier League. Tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Kwanza bwana Makame, habari vipi?
Habari fresh, niko fresh kama kawa mkuu.
Kama kawaida kabisa. Unaizungumziaje klabu yako ya Young Africans hususa inaelekea kutwaa kombe hili la NBC Premier League kwa kuna gap la pointi 9 kati yako wewe na mtani Simba Sports Club?
Kwanza ni furaha kuona kuna mwelekeo wa kwenda kutoa ubingwa, kwa sababu inawezekana huu utakuwa ni ubingwa wa kihistoria zaidi, kwa sababu tutakwenda kutimiza makombe 30 kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania kutokea imeanza miaka hiyo mpaka sasa hivi Yanga tutakwenda kutwaa kombe la 30. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo yani Yanga tutakuwa peke yetu kwenye ile 30. Wengine wote watakuwa wameanzia 2 kushuka chini. Sisi tutakuwa tunaanzia 3 kwenye makombe yetu ya ligi kuu. Kwa hiyo ni historia kubwa kuona kwamba tunataka kuwa peke yetu na tumeamua kuwa kivyetu vyetu. Kwa hiyo inatia moyo, lakini pia inafurahisha na inatia tamaa pia. Yani tunatamani itokee sisi tuwe mabingwa wa 30, kwa sababu yani kuwa namba moja na mpinzani wetu sisi tunaona kama sio sawa, kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa kuliko mpinzani wetu. So tunatakiwa tuwe peke yetu pia, ili tuendelee kutengeneza heshima, tuendelee kuheshimika zaidi kwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Naam, miongoni mwa wachezaji waliofunga katika mechi ya jana, goli la kwanza akifunga Stephane Aziz Ki, Master Key, ni mwendelezo bora ambao amekuwa nao mpaka hivi sasa. Stephane Aziz Ki imekuwa sasa ni kama kawaida kwa kuweza kufunga magoli ya namna ile, hususan kwenye kupiga mashuti. Tumeshuhudia pia Joseph Guede akifunga tena bao. Hiyo inaleta imani kwamba Joseph Guede akipewa muda, aidha akianza NBC Premier League msimu ujao, atakuwa bora zaidi hapo, kwa sababu namna alivyokuja amekuwa tofauti, imekuwa ni mwendelezo wa mechi kadhaa akifunga katika kila mechi. Kwako wewe linakupa mtazamo gani na taswira gani ama imani kiasi gani kumwamini Joseph Guede kuelekea katika msimu unaokuja?
Guede, unajua Guede mimi mwanzoni kabisa nilipoanza kumuona nilikuwa naamini ni striker, kwa sababu hauwezi kucheza Farabat kama hauna kiwango ambacho kitakuvutia, kama wewe sio mkatili. Yani hauwezi kucheza Farabat kwa sababu Farabat mimi naamini ni timu kubwa hapa Afrika. Lakini pia mchezaji huyu Yanga tulikomtoa tumemtoa Ulaya. Kwa hiyo Ulaya huwezi kwenda kwa bahati mbaya. Alikuwa Uturuki, Ulaya. Kwa hiyo Europe mchezaji huwezi kwenda tu kwa bahati mbaya, lazima uwe na vitu vya kuonyesha, lazima uwe na ushawishi ndio utakwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya. Kwa hiyo alipokuja Guede niliamini ni striker mzuri, but alikuwa tu hana ile confidence, lakini fitness yake ilikuwa chini. Guede sasa hivi ameanza kurudi kwenye hali yake ambayo amezoea kuwa. Guede anarudi kwenye kiwango chake ambacho amewahi kuwa. Kwa hiyo nadhani bado hajafika 100% ya kiwango chake. Guede ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na naamini mastraika wakatili sana mbele ya goli, na ni striker ambaye anaweza asikupe baadhi ya vitu ambavyo wamewahi kukupa labda mastraika wengine, lakini yeye asikupe vile vitu, lakini sisi tunaamini dunia nzima kwamba kazi ya striker ni kutupia mpira kwenye kamba. Haya mambo mengine kuunganisha timu, waachie kina Nzengeli, waachie kina Pacome Zouzoua, waachie kina Stephane Aziz Ki, watafanya hiyo kazi. But hivi vitu vingine striker achana navyo. Sisi tunataka striker atupie, yani striker atikise nyavu. Hichi anachokifanya Joseph Guede, hichi ndo wananchi tuko na kitaka. Tuko na kitaka na anakifanya kitu ambacho tuko na kitaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naweza nikasema kwa upande wa mastriker hii nchi, striker bora ni Joseph Guede, kwa sababu anaonyesha kila kitu ambacho anatakiwa ukione kama mtazamaji, anaonyesha kila kitu ambacho inatakiwa ukione kama shabiki. Kwa hiyo Guede is one of the best striker in this country. Kwa hiyo mimi nasema hahitaji muda zaidi, ni hapa alipo ndio inatakiwa endelee kufanya hivi anavyofanya, ndio anavyotakiwa. Inatakiwa striker kwanza, kwa tuna kasumba moja sisi kwenye nchi yetu kwamba striker hata afunge vipi Asipofunga kwenye dabi hawezi kukubalika. Yaani ili ukubalike katika hili taifa lazima mfunge mtani. Guede ameshafanya hivyo ndani ya miezi 6.
Na Fred amefunga kwenye dabi.
Fred hapa tunazungumzia ni Joseph Guede.
Joseph
Alafu unafunga unapata nini? Yaani umfunge mtani, alafu mnapata nini kwa mtani? Yaani sio umfunge tu mtani goli alafu unafungwa.
Kama alivyofunga Fred
Ina maana wewe huwezi kuisaidia timu. Lengo la kuleta wewe ufunge pia uisaidie timu ishinde.
ishinde.
Ushanielewa? Sio kama alivyofunga Fredi, yani timu kwa ile tunaita bahati mbaya au goli la bahati, kwa sababu haujashinda.
Bahati mbaya
Kama kweli unaweza kufunga, kwa nini sio 2-2 upate pointi moja? Wewe unadhani kwa nini Simba wana mwandama bwana Fredi?
Kwa sababu
Bwana Fredi anaandamwa kwa sababu anafunga magoli ambayo sio chanya, anafunga magoli ambayo ni hasi. Timu ishakula goli 3 na ndo anafunga goli, halina maana, hata kuhesabu yanaumiza.
halina maana.
Lakini bwana Joseph Guede ni moja kati ya watu ambao wana magoli yake yana thamani kubwa sana katika hili taifa. Alifunga zile ya Polisi, Yanga akapita kwenda hatua inayofuata kwenye kombe la NB hiyo nani huyo CRDB.
Dhidi ya CR Belouizdad alifunga goli la
CR Belouizdad alifunga goli la thamani zaidi kuliko magoli yote ile siku, kwa sababu ndio ilikuwa goli ndio tupeleka hatua ya robo finali CAF Champions League kwa mara ya kwanza, mchezaji anaipeleka robo finali kwenye michuano hii kwa miaka hivi karibuni. Ushanielewa? Haya, Guede anakuja kufunga goli ambalo la thamani mno siku ya robo finali ya 16 ilikuwa robo dhidi ya Tabora, anafunga bao. Guede pia nakumbuka kuna siku ametupa pointi 3. Kuna mchezo ulikuwa mgumu sana.
funga goli mbili.
Sikumbuki dhidi ya nani. Alipiga 2.
Aziz Ki alifunga,
Yes, katupa magoli mawili. Tukapata pointi 3. Kwa hiyo ni mpaka sasa Guede amefunga magoli 8, yote yana thamani. Hakuna goli la ovyo. Hakuna goli sio Yanga inaongoza 6 aende akafunga goli. Yanga sio inaongoza 4 naye ndo akafunga goli. Ni magoli ambayo yanakwenda kutupa kitu na uhakika. Kwa hiyo Guede ni moja kati ya mastrika bora bora kuwahi kutokea katika hili taifa la Tanzania. Guede ndo striker wa kwanza toka nimezaliwa nimeona quality ya kiwango cha juu cha juu sana. Kwa mara ya kwanza mimi nasema nilichokiona.
sio Fiston Mayele.
Toka nimeanza kushabikia mpira duniani, tukitoa dunia tuiweke pembeni, Afrika, sijawahi kuona striker katili Afrika kama Joseph Guede. Sizungumzii na wale wakina Osimhen, nazungumzia wanaocheza ndani ya Afrika. Sijapata kuona striker hatari ndani ya ligi za Afrika hizi.
Leo Mayele mnaubeza huyu kitu alichokionyesha.
Hapana. Kila mtu ana nafasi yake.
Ndio.